Kwa kweli tunaelekea kumalizia bunge letu la bajeti ambao kesho tutahitimisha baada ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunashukuru sana serikali imeleta bajeti ambayo kwa kiasi kikubwa ni bajeti nzuri, bajeti ambayo inamwangalia sana mwananchi wa chini kwa sababu imeongeza bajeti kubwa sana kwenye kilimo. Hili tunashukuru. Kwa kweli pia imeweza kuweka pesa nyingi kwenye miradi ya maendeleo kama vile bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo linakuja kutoa umeme wa kilowatts 2150 ambao itakuja kufanya umeme wa ziada kwa nchi hii. Tutegemee tu serikali nayo sasa baada ya kupata umeme huu kwa wingi ije kushusha hii gharama za umeme kwa sababu haya ndiyo yanawaumiza wananchi. Lakini zaidi ya yote ni kwamba mimi sikufurahishwa na ile miswada ambayo inakuja kuongeza gharama kwa wananchi. Mfano mkubwa ni ile swala la mizigo inayotoka nje kuwekewa bima mara mbili. Maanake kule inakotoka tayari na bima, halafu hapa Tanzania inakuja tena kuja kuwekewa bima. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni bima ya mara mbili, kwa hiyo ni kumuongezea mzigo mwananchi. Mimi ushauri wangu, ingawa ni sheria imeshapita, lakini na mashaka nayo inaweza kuja kutuongezea mzigo na mwananchi akawa na hali ngumu. Lakini pia ile sheria ya kodi kuweka Zanzibar na Tanzania bara kuwa ni sawa. Kipato cha Wazanzibari ni kidogo sana, kiko chini. Ukiwekea kipato, yani kodi sawa, maana yake ni kwamba akilipa kodi nyingi hali yake ya uchumi inashuka. Kwa hiyo mimi nina mashaka sana na kwenda kuongezea mzigo wa Zanzibari ambao mazingira yao ya maisha ni magumu sana. Mimi nilishauri kwamba kodi ya Zanzibar iendelee kuwa chini ili kumsaidia Mzanzibari ambaye ana hali duni, ili tuende sawa kwa pamoja.